Welcome to Agitech Seedlings, where the future of farming begins one tiny seed at a time. And joining us is the director, Agitech Seedlings, who will tell us why is seed propagation important and especially why does Agitech Seedlings stand out in the whole country. So, Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Kwa majina ni Peter Karanja Ndung'u, Director na CEO Agitech Seedlings ama Mazao Group, na hapa tuko ni Agitech Seedlings where we do propagation of seedlings. Kwanza ningetaka kuchukua nafasi hii kusalimia mkulima yote, wakulima wote mahali ambapo wako nchini Kenya, na niwaambie karibuni sana, karibuni sana hapa Agitech Seedlings. Agitech Seedlings is a unit, is one of the entities ya Agitech, na kazi yetu hapa ni kupropagate seedlings kutoka kwa seed mpaka inakuwa seedling ambayo mkulima anakuja anabeba seedling anaenda anapanda. Na hiki kiwanda tulianza in the year 2022 wakati tuliona kuna demand kubwa sana ya seedlings. Wakulima walianza kutoka pande ya seeds wakaenda pande ya seedlings kwa sababu waliona hawana ujuzi ya kutosha ya kumwaga ama ya kutengeneza seedlings from seed, kwa sababu ile njia ya zamani ile ya kwenda kutengeneza nursery hapo nyuma ya nyumba ilikuwa na changamoto mingi sana. Kwanza mchanga ambayo unatumia hujui kama uko na magonjwa ama hauna magonjwa. Kwa hivyo unaweza kwenda uweke hiyo mbegu yako hapo, na ikitoka hapo ikienda kwa shamba iende na ugonjwa, labda ni bacteria wilt ama ni fusarium wilt. Hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, wakati umeweka nursery nyuma ya nyumba, una uhakika kama utapanda, kwa sababu domestic animals kina ng'ombe na mbuzi zile umelisha huko zinaweza kata kamba ama itoke kwa nyumba yake iende ikule yote. So hiyo ni shida ingine. Shida ingine ambayo ilikuweko hapo ni mvua ama environmental challenges. Unaweza weka hiyo nursery yako hapo, halafu kunyeshe mvua ikuje ifagie nursery yote. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunaweka hizo nursery hapo, ilikuwa ni kama guesswork. Mkulima hakuwa na uhakika kama atapanda, kwa sababu akipanda labda 100 grams, labda atapoteza about even more than 70%, wengine 50% ilikuwa inapotea. Na kwa sababu sasa kilimo imekuwa biashara, na kama sasa siku hizi mbegu nyingi ni hybrids na bei iko juu, huwezi kubahatisha tena, na ndio sababu tulianza hii kiwanda ndio tuweze kusupport mkulima na hii activity ya seedling propagation. Ukiangalia hapa unaona kuna mimea aina mingi sana na tunafanya hiyo kazi. Ukiangalia hapa tuko na cabbage, tuko na hoho, tuko na nyanya, tuko na mimea aina mingi na hakuna mmea ambayo hatuweki hapa. Any crop that can be propagated through seed iko hapa, na tunajaribu kusaidia wakulima as much as possible.
Okay. So why does the Agitech Seedlings stand out? Because I'm sure si nyinyi peke yenu mnafanya seed propagation, but Agitech Seedlings stands out. Why does it? How do you differentiate?
Agitech Seedling stands out because of a number of reasons. One, we are at the heart of where farming happens. Kirinyaga is where farming happens. Ukulima wa nyanya uko hapa kwa wingi, ukulima wa hoho uko hapa, ukulima wa melon uko hapa. Kwa hivyo we are at the center of farming and therefore we are very close to the farmer. We are able to serve the farmer properly. So hiyo ni kitu moja. Kitu hiyo ingine ni kwamba we are also qualified agronomists. Hapa hii unit yote na Mazao tuko qualified in terms of agronomy, na kwa hivyo we are not guessworking, we know what we are actually doing, na tunapatia mkulima a very very good seedling ambayo iko na kila kitu well treated. Hii ukiangalia seedling kama hii unaona mizizi yake yote ikiwa intact, na Tuko na ujuzi ya kutreat hii mimea mzuri sana, kuanzia kupanda kwenda kwa germination, kutunza hapa greenhouse. We feed the seedlings properly, we take care of the seedlings properly, we prevent diseases and pests from attacking our seedlings. So when you come here, you are guaranteed to get a healthy seedling, hardy, very very good seedling. Hata unaona nikiishika namna hii, hata nikifold namna hii haiwezi vunjika because it has been hardened. Na ukiangalia iko na mizizi yote intact. Wakati sasa unaenda kupanda, ukipanda inashika mara moja na inasonga. The other thing is that we also support the farmer. We have what we call after sale service. Tunaenda kwa wakulima ambao tumeuzia, tunawafundisha jinsi ya kutunza hiyo mimea mpaka inawiri na itoe mazao ambayo inahitajika. Kwa hivyo tuko na agronomists, we have a team of about 10 agronomists across the country ambao wanaenda kusupport mkulima pahali pote alipo. Yeah.
So mahali tumesimama naona we have different varieties.
Yes.
Maybe you can take us through ndo tujue ni nini mna propagate hapa.
So propagation yetu sana sana, ukiangalia hata ukiangalia huku nyanya ndio inachukua ile kiwango kubwa sana. Nyanya inachukua more than 80% of the seedlings that we propagate. But tunajaribu kuambia mkulima kuna kitu inaitwa diversification. Mkulima asikufe na nyanya kila wakati. Kuna mimea zingine ambazo anaweza kukuza na apate faida pia. Kwa hivyo ningewasihi sana wakulima wetu, usiwe ati ni nyanya peke yake. Jaribu mimea ingine, unaweza jaribu pilipili hoho hapa. Hizi ni cabbage ambazo unaona hapa, na cabbage pia ni muhimu sana na inaweza kukupatia pesa. Tuko na cucumber hapa, tuko na melon hapa, tuko na broccoli hapa, tuko na okra hapa, na tuko na cauliflower hapa, mpaka kitunguu iko. Kwa hivyo vile nataka kusema ni mkulima asikufe na nyanya peke yake. Kuna mimea mingi ambayo anaweza jaribu, ndio at least afanye ile kitu inaitwa spreading the risk. Sio mzuri sana kupanda mmea moja, na tunawasihi wakulima wajaribu kupanda mimea aina mbalimbali.
Na yule mkulima ako mbali, kwa sababu sasa hii najua kuna wengine watasikia washangae, nitapataje hizo seedlings ama ako Narok, how does it spread ifikie huko?
Mkulima wote mahali alipo tunaweza kumpelekea. Tuko na delivery services. In fact, last week tulikuwa tumepeleka mimea mpaka mahali kunaitwa West Pokot. Kwa hivyo usijali mkulima, kama unalima Kenya ama outside Kenya, wewe bora utuambie mahali huko, tuko na magari ya kutosha, tutakuletea miche ama mimea mpaka kwako nyumbani. Kwa hivyo usiwe na shaka, tuko na services na tunaweza kukuletea kila mahali. Pia hivi majuzi tumefungua branch pale Malindi ambayo pia inashughulikia wakulima. Tuko na seedlings pia pale aina zote ambazo mkulima angetaka. Yeah.
Na kwa wale wakulima ambao wameshikilia the traditional ways, ile ya kumwaga mbegu as we said tukianzia, utawaambia aje? Kwa sababu labda wanaweza ona wafikirie, hiyo yenye mnasema propagation, it must be so expensive. Is it affordable to every farmer?
Yeah, the seedlings are actually affordable. You even break the tray. Si lazima ununue ati tray mzima, unaweza hata hesabiwa na moja moja. Kwa hivyo mkulima wowote hata kama ni wa kitchen garden, ako welcome akuje hapa tumpatie seedlings ambazo ziko high quality. Ukiangalia hiyo seedling unaona miche, roots zote ziko intact. Kwa hivyo ukienda kufanya transplanting inashika mara moja. Ile ingine ya zamani ulikuwa unavuruta hivi unaacha mizizi yote chini. Kwa hivyo hata ukijaribu ku establish inasumbua sana, inakuwa na kitu inaitwa transplanting shock. Hii haina transplanting shock, inashika mara moja. Kitu ingine ni kwamba there is also the element of saving time, kwa sababu mkulima haendi kugoja. Zamani mtu alikuwa anasema okay, nataka kupanda nyanya, so nitajipatia mwezi mmoja ya kutunza mmea pale kwa nursery, lakini sasa hakuna hiyo maneno. Wewe unaenda unatayarisha shamba lako, alafu unakuja hapa Agitech unanunua mimea, unaenda unapanda. So there is also the convenience of time, na tuna support wakulima kila mahali.
Na mtu wa tray moja na ako mbali bado Mnaweza fanya delivery?
Yeah, tutatumia the courier services ambazo ziko available na tunatumia mimea mpaka mahali aliko.
Okay. So umesikia mkulima, mahali popote ulipo, whatever number of seedlings you need, zitakufikia hapo hapo. Make sure that we deliver to your doorstep. The technology is evolving so fast, and in the line of embracing technology, sisi kama Agitech Seedlings, we have begun propagation of potatoes. And kwa sababu niko na mtaalamu atatuelezea why we've begun doing this and do we have enough to feed the world.
Thank you so much, Caro. Kama nilivyosema ama kama ninavyosema kila wakati, Agitech Seedling iko kwa mstari wa mbele kufanya ile kitu inaitwa innovation. Tunajaribu sana kutafuta the latest innovations ndio tuweze kusaidia mkulima wetu. Kwa hivyo timu ya Agitech hailali, wao kazi yao ni kuamuka na kushughulika ndio kuweza kuletea mkulima teknolojia ambayo inafaa. Na wakulima wengi wa potatoes ama waru wanajua changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba. Ya kwanza ni ukosefu wa mbegu. Potato farmers have been suffering for quite some time kwa sababu ya ukosefu wa mbegu. Mtu anaenda kutafuta mbegu ya aina labda ya Unica ama Wanjiku ama Shangi na unakosa kabisa kwa soko. Kwa hivyo sisi kama Agitech tumeona ni kuna gap hapo na tunataka kujaza hiyo gap ama hiyo pengo, na tumeanza propagation of potato seedlings. Ni kazi ngumu kwa sababu ina require multiplication na bulking, na kwa sasa tuko na tayari seedlings ambazo mkulima anaweza kukuja na kununua. Hii ni Shangi, na ukiangalia hiyo seedling ya Shangi iko timamu kabisa, iko na mizizi yake yote. Kwa hivyo hii ni ready for planting. Mkulima akitaka kununua anaweza kuja hapa Agitech na ajinunulie tray zake kadhaa. Bado hatuna capacity kubwa, ndio tunaendelea kuongeza capacity. Kwa hivyo hatuoni kama kwa sasa tunaweza kutimiza demand ambayo iko, lakini tunaendelea kufanya multiplication na bulking. Kwa hivyo in about 3 or 4 months tutakuwa tuko na seedlings za kutosha. Lakini kwa wale ambao wanataka kulima maybe kidogo kidogo, quarter of an acre, maybe one eighth of an acre, you can actually easily get seedlings hapa.
Okay.
So nimekuonyesha hii ni Shangi, tuko na Unica hapa na tuko na Wanjiku hapa.
Yeah.
So hizo variety tatu tuko nazo, na mkulima amekaribishwa sana hapa Agitech Seedlings, akuje ajinunulie miche ya potatoes na aende apande. Viazi ni kitu muhimu pia. It's one of the major crops ambazo zina support Kenya na is one of the staple food especially in the Kinangop area and other areas. So karibuni sana wakulima.
So swali yangu ni, so kwa sababu we've just begun, eh?
Yeah.
Why now? What are the challenge you are facing hapo nyuma?
Mbeleni tulikuwa na changamoto ya teknolojia, hatukuwa tumeishika mzuri, especially hiyo kupata wale watoto wa kutoa hizi miche wanaitwa in vitro, na saa hii sasa ndio tunaweza kuipata. Sasa tunaendelea kumultiply polepole, na pia hatukuwa na capacity hiyo ya kutosha, lakini sasa tunaendelea kujimudu na tutaendelea kumultiply as many seedlings as possible. Yeah, kulikuwa na shida ya kukosa hiyo in vitro.
Okay.
Yeah.
And with the different varieties, venye umesema kuna Wanjiku, kuna Shangi, does it mean zinafaa haziwezi fanya poa in every land?
Na Unica.
Kuna za highlands maybe, za different regions.
Yeah, inategemea na regions. Kuna zingine ambazo ziko suited for some regions kama Kinangop, naona wakipanda panda sana Wanjiku na Shangi. Kuna mahali kwingine pia Unica inapandwa pande ya Meru sana sana. So inategemea na area ni gani, area ile umetoka pia. What are you growing for? Kama unakuza for example for chips, kuna zile specific varieties ambazo zinakuanga for chips na kuna zile zingine za traditional foods ya mukimo and others. So it depends on a number of factors.
Okay.
Yeah.
Japo umesema kwa chips, I'm so interested. Nafaa nikuulize ni gani hiyo yenye Oh, Unica.
Unica sana.
So kama nataka nisiwahi kosa cheese nyumbani, hiyo ndio nafaa nipande. Okay, sawa sawa. So as you said, tuko na at least we have enough kwa wale wakulima wenye watakuwa wana order from now.
Yeah, for now wanaweza pata kidogo kidogo.
For now watapata ile yenye tuko nayo. But going forward hatutawahi kosa because it's something that we began na tutaendelea. So thank you very much, Daktari, and to every farmer out there, as you've seen, tunakushughulikia in every way. Tumeona umekuwa ukiteseka na hii sekta ya waru, we propagating the seedlings for you. So keep tuned because we'll be doing this zaidi, and let us continue planting dreams. Till next time, bye.